Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
Wewe kaka.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani?
Wewe mkwele.
Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Karibu katika mazungumzo. Mazungumzo tukiuzungumza mji mkuu Dodoma. Mazungumzo ambayo yamedumu nchini Tanzania kwa zaidi ya miongo mitano. Lakini kwa kariba ya zama hizi, mtu anayeonekana kuwa na misuli kabisa ananuia kuihamisha serikali yake kutoka mji wa kibiashara wa Tanzania Dar es Salaam hadi katikati ya nchi Dodoma. Hapa namzungumzia Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Marina Hassan Marin, tukiwa katika mtazamo mpya kabisa hivi leo. Kumbuka kwamba hatua za kuhamia Dodoma kwa serikali ya awamu ya tano ni 6, na moja tayari iko katikati ikianza kutekelezwa. Hivi ninavyozungumza, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari yuko Dodoma, na hili ni bunge lake la kwanza kabisa akiwa tayari na mastakimu pale mji mkuu Dodoma. Na ni hatua kubwa kabisa kuwahi kufikiwa, labda niseme na serikali ya aina yoyote ile iliyowahi kuongoza Tanzania. Na kutokana na hii, Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kupitia kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinachorushwa hapa katika televisheni yako ya taifa kimekuwa angalau kikionyesha kuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana hatua za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ana wasaidizi wake katika kutekeleza hili. Chuo Kikuu cha Dodoma kinasema kimetoa fursa nzuri kabisa ya mandhari ya t-shirt za kuhamasisha zoezi zima la serikali ya awamu ya tano kuhamia pale Dodoma. Mtu ambaye ana dhima ya karibu zaidi katika kuihamisha serikali kwenda Dodoma ni Waziri Jenista Mhagama, ambaye anahudumu katika ofisi ya Waziri Mkuu na amekuwa akihangaika huku na kule kuhakikisha awamu hii inatekeleza kwa vitendo ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhamia Dodoma. Hapa hatunaye Mheshimiwa Jenista kutokana na shughuli nyingi sana za kikazi Dodoma, lakini anawakilishwa na Katibu Mkuu ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia sera na uratibu, Daktari Hamisi Mwinyimvua. Karibu sana na shukrani sana. Na bila shaka tutashirikiana naye kwa mengi kabisa. Kwanza kabla yote ni Chuo Kikuu cha Dodoma kutunuku zawadi kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri anayehangaika huku na huko kuhakikisha serikali inahamia hapa Dodoma. Na nadhani ni fursa, niwie radhi kwa yote yale ambayo yatatendeka, maana inabidi mimi mmoja nikumbatie yote hayo. Mheshimiwa, niwie radhi katika hili, lakini huu ni mzigo kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, mzigo ambao umetolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma, akikaribishwa Dodoma kwa taadhima zote. Bila shaka nadhani utafika kwa hali yote ile. Asante sana. Huu ni mzigo wa kwanza ambacho Chuo Kikuu cha Dodoma ametoa kwa Waziri Jenista Mhagama, waziri ambaye ana jukumu la kuihamisha ahadi hii ya rais na kutekelezeka kuhamia pale Dodoma. Mimi nadhani ni vema na kheri, kwa vile shughuli hizi zote nafanya mimi nikuonee huruma mheshimiwa. Niwie radhi, nimesema niwie radhi kwa yote atakayotendeka leo, lakini ndio tupo hapa na hii ni safari ya Dodoma kwa niaba ya shirika lako la utangazaji la taifa TBC. Sasa Chuo Kikuu cha Dodoma nacho kinakabidhi t-shirt maalum kwa katibu mkuu. Nadhani ni nafasi hii kuweza kupata aina nzuri kabisa hii ya t-shirt. Mheshimiwa Katibu Mkuu Mwinyimvua Daktari, hii ni t-shirt ambayo imetolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili yako na kuhamasisha ahadi hii ya Mheshimiwa Rais ya kuhamia Dodoma. Naam, bila shaka sijui una dogo lile la kusema kwanza.
Mimi nawashukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma. Wale ni wenyeji wetu sisi ambao tunahamia kule. Tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili kabla ikiwezekana kabla ya mwaka 2020. Na juhudi za kufanya hivyo zimeanza kuonekana, nadhani wengi mmeshuhudia. Lakini kwa kifupi labda nichukue fursa hii kwanza kushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Ameomba nimwakilishi hapa. Yeye yuko na shughuli za bunge kule Dodoma. Kwa hiyo nashukuru kwa niaba yake. Nadhani na yeye angefurahi sana kama angekuwa hapa. Lakini pia nishukuru na mimi kwa kupewa hii t-shirt. Nashukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante. Chuo chenye udahili mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania pamoja na kusini ya jangwa la Sahara haijaishia hapo katika kuikaribisha serikali Dodoma, ikatunuku zawadi kwa chuo cha CBE ambao ndio wageni wetu hapa. Na hii ni kutokana na nini? Wamehusika na kuwasilisha, tunasema kwamba research au tafiti tano kubwa kabisa kuhusu mji mkuu wa Dodoma. Daktari Munishi, karibu sana. Na iko zawadi yako kwa ajili ya hii. Shukrani. Naona katibu mkuu una nafasi ya karibu hapa. Karibu Daktari Munishi. Sasa hapa wanaonekana ni Daktari Munishi ambaye ni second command ya CBE hapa nchini Tanzania baada ya Profesa Mjema, ndio Profesa Mjema, na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu sera na uratibu, wanakabidhiana hapa hii t-shirt ya mji mkuu Dodoma. Nadhani mngeionyesha huku kwenye maandishi hasa upande wa nyuma. Ni t-shirt zenye ubora wa hali ya juu kabisa zilizotengenezwa kwa mujibu wa taadhima hiyo. Labda tukusikie kidogo mtu wa CBE, karibu sana.
Asante sana.
Na, endelea.
Asante sana Marine, Katibu Mkuu. Napenda kuchukua fursa hii kushukuru kwa niaba ya CBE kukaribishwa hapa, lakini vile vile tunapenda kuendelea kuwashukuru wenzetu wa Dodoma, kwa maana Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa jitihada kubwa wanazozifanya za kuweza kutukaribisha sisi, lakini pia kuweza kuikaribisha serikali nzima Dodoma. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na kama ulivyotangulia kusema, tumeshafanya tayari kongamano la kwanza la kuweza kuibua fursa za biashara na uwekezaji Dodoma, tayari kuweza kuwakaribisha watu kwa namna ya uhakika zaidi. Mengi zaidi tutaendelea kujuzana kadri muda utakavyokuwa unaendelea. Asante sana.
Asante sana, asante sana Dr. Munishi, shukrani. Naona unaweza kuchukua nafasi yako. Ni kile ambacho kimefanywa na chuo kikuu chenye udahili mpana zaidi katika kusini ya jangwa la Sahara, Chuo Kikuu cha Dodoma, safari ya Dodoma, na Chuo Kikuu cha Dodoma kikikukaribisha Dodoma. Pia utakuwa na nafasi ya kujibu swali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na watakupatia fursa ya zawadi kadha wa kadha ambazo zitakukaribisha wewe Mtanzania kuhamia Dodoma, kutekeleza ahadi ya Rais, kutembea juu ya maneno ya Rais ya mji mkuu wa Tanzania rasmi Kuwa kule Dodoma. Pia t-shirt hizi zimepata nafasi ya kwenda kwa watu ambao tumefanya nao kazi kwa karibu ndani ya kipindi cha eneo la kwanza la kuihamisha serikali kwenda Dodoma, ambalo eneo limemshuhudia waziri mkuu akiwa tayari rasmi pale Dodoma. Huyu ni Ndele Mwepasile, naona afike hapa mbele, karibu sana. Shukrani sana kwa kushirikiana nasi. Naona nafasi yako hii Ndele. Ameshirikiana na sisi sana katika taratibu nzima ya kuelezea juu ya mifumo ya elimu hapa nchini Tanzania, mfumo wa elimu pale Dodoma na hata wanafunzi ambao watashiriki pale Dodoma. Naomba hii t-shirt sasa nimkabidhi katibu mkuu, na hii ni nafasi na hata kwa shule yako nasikia mkurugenzi bwana wewe kuweza kupata nafasi ya kufika Dodoma. T-shirt ni dhamira moja ya kuonesha jinsi ambavyo ahadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezwa. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na labda nikupatie nafasi ya kipaza sauti tafadhali.
Kipekee ni kwa niaba ya Tanzania na vijana wa Tanzania niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake ya kuhamia Dodoma. Kwa nafikiri maamuzi yake ndio yanasababisha mimi nisimame hapa. Lakini kipekee nishukuru University of Dodoma, nishukuru ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kupitia waziri wake Mheshimiwa Jennifer Mhagama. Lakini kipekee nishukuru chombo cha TBC kwa niaba ya wana St. Patrick na kwa niaba ya shule binafsi Tanzania nzima, kwamba na sisi sekta binafsi tumehusishwa kuanzia ngazi ya mwanzo mpaka hapa tulipofika, tumeweza kuhusishwa vizuri. Hii inaonyesha kwamba Tanzania inajengwa na wote bila kubagua. Kwa tunashukuru na salamu hizi mfikie Mheshimiwa Rais kwamba na sisi tunamuunga mkono na tutawekeza katika elimu huko Dodoma. Asante sana.
Asante sana Ndele, akiwakilisha sekta binafsi katika mfumo mzima wa elimu. Baada tu ya Ikulu ya Dar es Salaam kuzungumzia dhamira ya dhati ya kuhamia Dodoma, kuna wapasha habari ambao wamediriki sana kuandika habari hizi kuhusu mji mkuu Dodoma na jinsi utavyokuwa na matarajio ya baadaye. Kwa maneno mafupi kwamba kalamu ya waandishi wa habari ililenga zaidi kuona kwamba miaka karibu 5 kutoka sasa baada ya ahadi ya Rais, Dodoma itakuwaje. Mmoja kati ya watu ambaye tumefanya naye kazi sana katika eneo hili ni Godfrey Dilunga, na namkaribisha hapa studio. Karibu sana Godfrey. Yeye ni mpasha habari ambaye ameandika sana kuhusu habari hizi za Dodoma. Shukran sana. Na hata utakubaliana nasi kwamba shirika la utangazaji la taifa limekuwa likifanya naye vipindi kadha wa kadha kuhusu taaluma hii ya Dodoma. Anakabidhiwa na katibu mkuu, nadhani nafasi yako hiyo. Naam. Godfrey, nini unazungumza sasa kwa niaba ya wapasha habari kuhusu dhamira ya Rais kuhamia Dodoma? Karibu.
Kitu kimoja kikubwa tu kwamba vyombo vya habari vitaendelea kufuatilia safari ya Dodoma mpaka kukamilika kwake. Vimeanza vizuri na ahadi imeanza kutekelezwa vizuri na vyombo viko nyuma ya ahadi katika ufuatiliaji, na tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo vyombo vya habari viko katikati pale, kati ya wananchi na watekelezaji wa ahadi.
Asante. Bila shaka utakubaliana nami kwamba, asante Godfrey, chukua nafasi yako. Bila shaka utakubaliana nami kwamba baada ya mwaka mmoja wa Rais, ahadi ambayo imekuja kwenye macho zaidi wa Tanzania na kutekelezwa kwa nguvu zaidi nayo kati ya hizo ni ya kuhamia Dodoma. Dodoma kuifanya mji mkuu. Kwa maneno yake mwenyewe Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Pombe Magufuli analiambia taifa Dodoma ndiyo penyewe, na hii ndiyo safari ya Dodoma. Safari ya Dodoma ulipoiona hapa imetumia nguvu kubwa ya kufikiri namna bora zaidi ya kuwasilisha hii kazi hadi hapo rais atakapohamia mwaka wa 2020. Kumbuka kwamba tunakuwa na studio maalum ya kutumia kwa ajili ya shughuli hizi. Kuna kijana wetu anaitwa Eugene hapa, namkaribisha ambaye yeye ndiye aliyeshughulika kwa kiasi kikubwa kutoa picture nzima ya sakafu inayotumika kwa ajili ya kutangaza vipindi hivi vya safari ya Dodoma. Karibu katika stage hapa Eugene. Angalau leo watu wakuone, sio? Pale ambapo anakuwa anaishi Marina Hassan katika kutangaza safari ya Dodoma, basi imeratibiwa kwa karibu sana ukumbi ule na bwana Eugene. Yeye ndio alosarifu sakafu ile unavyoiona na rangi zake, picha rais, maandishi na kadhalika. Na hapa amekabidhiwa. Eugene, nini unasema kwa Watanzania? Karibu sana, nafasi yako.
Kikweli safari ya Dodoma nimesababisha mimi kuonekana hapa. Namshukuru Rais, timu nzima Na tuendelee kusapoti safari ya Dodoma.
Asante sana Eugene, ambaye kwa kweli anatuwezesha kuonekana katika muonekano tunaoonekana kabisa katika ile sakafu ya kutangazia safari yote hii ya Dodoma. Mimi ni Marin Hassan Marin kwa niaba ya shirika la utangazaji la taifa TBC, na hii ni safari ya Dodoma, ikiwa tunatekeleza, ikiwa ni kupuo la hatua ya kwanza kabisa ya serikali kuhamia Dodoma, ambayo hatua hii itaishia Februari. Bila shaka katibu mkuu na nyingine tano ambazo utapata nafasi baadaye ya kuzieleza tukienda katika studio yetu kubwa kwa ukamilifu wake, ambayo kwa jumla inadiriki kuhamisha wafanyakazi kama 128,000 hivi kuelekea mji mkuu pale Dodoma. Kuna watu ambao tumeshirikiana nao kwa karibu sana katika shughuli hizi wakitunga mkono, na tutawataja hapa kwa haraka haraka, mmoja mmoja aje kwa haraka sana akikimbia hapa. Mfano kama Wilbert, karibu sana Wilbert. Shukrani, naomba ukimbie haraka sana, peana mkono katibu mkuu na kupokea hiyo. Asante sana. Asante sana, nadhani umewakilishwa vyema Wilbert, shukrani. Shukrani kwa kuonesha hapo. Alafu yuko Misael, huyu naambiwa ni mwana mitandao maarufu sana hapa nchini Tanzania, na anakabidhiwa t-shirt hii nzuri kabisa ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo inalenga kukaribisha wewe Dodoma. Alafu tunaye Batamuzi, karibu sana. Pande la mtu kwelikweli hili ambaye naye anatumia umahiri wake huu katika kutusafirisha kutupeleka Dodoma. Bila shaka kuna mengi ambayo utayajua katika safu hii ya awamu hii ya kwanza ya kwenda Dodoma. Hebu tujumuike na mmoja kati ya wadau ambao wamekabidhiwa hizi t-shirt pia pale Dodoma, ambaye ni Mheshimiwa Shabiby. Karibu sana katika hili. Safari ya Dodoma. Tuko Dodoma na tunakutana na mmoja kati ya watu ambao wamefungulia macho mji mkuu wa Dodoma, Mheshimiwa Shabiby. Mheshimiwa, nini kwanza unawaambia Watanzania katika safari yako hii ya uwekezaji hasa katika maeneo ya hoteli na kadhalika?
Labda mimi tuseme ni kwamba tayari nimeshawekeza kabla hata ya safari ya Dodoma, kwa sababu nilijua tu iko siku kwamba tutakuja Dodoma, kwa sababu ile sheria ya kuhamia Dodoma bado ipo na azma ya serikali zote ya awamu ya kwanza mpaka ya tano bado ipo. Basi ndo maana tulifanya uwekezaji.
Sawa sawa. Na sasa hivi mji mkuu unakuwa, unadhani zile sheria ambazo nyinyi mlizipata kuwekeza Dodoma na sasa hivi zitakuwa ngumu na wepesi wake? Jaribu kuambia Watanzania.
Sheria za kuwekeza kwa kweli sio ngumu kwa Dodoma. Na toka awamu ya kwanza ilishatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji Dodoma, kwa sababu hata ukiangalia katika Tanzania mji pekee ambao unaweza ukapata hati hapo hapo ni Dodoma. Kwa mfano sehemu zingine unaweza kupata kwa kanda, labda kanda ya kaskazini utapata pale Moshi, kanda ya mashariki utapata Dar es Salaam, labda saa nyingine na sehemu nyingine, kila sehemu na kanda yao. Lakini kwa Dodoma mipango yetu ya uwekezaji, hati zetu nini tunapata hapa hapa, kila kitu tunamaliza sehemu hiyo, na ndo huwa kinakuwa kitu kigumu kuliko vyote, hasa kupata hati, kupata na maeneo. Lakini kwa Dodoma kama unavyoiona Dodoma jinsi ilivyo, Dodoma haiwezi kujaa, tofauti labda na mji kama Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua umekaa mabonde, kuna bahari, kuna vilima vilima, lakini Dodoma ukiangalia kutoka hapa ukienda, tuchukua mfano mpaka hapo njia panda kwenda Mpwapwa na Kongwa, yote eneo liko tambarare. Ukitoka hapa ukienda mpaka maeneo haya ya Nala, eneo lote liko tambarare. Ukitoka hapa mpaka Msalato, wakati unaelekea huku maeneo ya Kondoa kwenda Arusha, eneo lote liko tambarare. Kwa hiyo namna ya kupata maeneo ni rahisi sana kuliko sehemu nyingine.
Sasa tuje katika usafiri wako. Umekuwa pia eneo la usafiri kwa kiasi kikubwa kama Shabiby imekuwa inategemewa kuingia na kutoka hapa Dodoma. Nini unawaambia Watanzania katika kuboresha mji mkuu?
Nafikiri ni Dodoma kama unavyoona mwenyewe, sina haja ya kuzungumza mambo mengi. Mimi ninachoambia Watanzania kwamba Dodoma kwa usafiri pako sawa, Ukiondoa hata kampuni ya Shabiby, lakini kuna makampuni mengi yanafanya usafiri na kutoka sehemu tofauti. Na kwa mfano nikizungumzia habari ya kampuni, kwa mfano kama ya Shabiby, sasa hivi tuna mpango kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa tunaanzisha usafiri wa kutoka Songea kuja Dodoma, wa kutoka Sumbawanga kuja Dodoma, wa Mbeya Dodoma tayari tumeshaanzisha, na wa kutoka sehemu tofauti. Na wakishafika hapa sasa, mtu anayetaka kwenda labda Musoma atapanda hapa, atafanyia connection hapa, atapanda tena gari asubuhi, atakwenda Musoma. Mtu wa Musoma akitaka kwenda Songea atakuja hapa, atakwenda Musoma au atakwenda Songea au atakwenda Sumbawanga. Mtu wa Bukoba kutakuwa na magari ya kutoka hapa yanakwenda mpaka Bukoba, yatapita Chato. Kwa hiyo watu wa Geita watashuka pale Chato, ni karibu pale kwenda Geita. Na mtu wa Bukoba akitaka kwenda labda Sumbawanga au anataka kwenda Songea atashuka Dodoma, atafanya connection. Mtu wa Mwanza hivyo hivyo, na hata wa nchi jirani kama Kampala. Na huu usafiri tunategemea mwezi wa 12 tunakuwa tayari tumeshaanza ruti zote. Hizo ruti zingine ambazo tunazo za kwenda Rombo, kwenda Moshi, kwenda Arusha, kwenda Mbeya, kwenda Dar es Salaam, ambayo usafiri wetu upo kuanzia saa 12 mpaka saa 9 kila siku, kila baada ya lisali moja. Kwa hiyo kwa upande wa usafiri nafikiri ni mkoa ambao ni kweli uko katikati, lakini ni mkoa ambao wenye usafiri ambao hauna shida kabisa.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa, unawaambia nini wale wanaotaka kuinvest? Si kwamba kukupiku wewe, lakini angalau wawe sawa na wewe kampuni yako.
Mimi napenda changamoto kwa sababu unapopata ushindani ndio ina maana naona unapata changamoto za kuboresha huduma yako. Kwa hiyo labda nikifanya kitu fulani na mtu mwingine akileta, kwa hiyo la mimi lazima nitataka kumpiku. Kwa hiyo hapo ina maana ndio uboreshaji wa kampuni yangu. Kwa hiyo kila mtu aje na ila akae sawa tu kwenye uboreshaji wake wa huduma zake. Na kwa upande wa mahoteli, hata wakati najenga hii hoteli unaiona hapa nyuma yako, hii watu wengi walikuwa wanaona kwamba najenga hoteli Dodoma, hamna kitu, hamna nini. Lakini tunamshukuru rais wetu kwa kweli, lazima tuseme ukweli. Sasa hivi hata unaona kabisa tofauti alipotoa lile tamko na alipoingia madarakani, yani unaona kabisa kwamba Dodoma inakuwa ni tofauti na inachangamka kwa kila kitu. Hata upande wa mahoteli sasa unaanza kuchangamka, na hii sasa ni awamu ya kwanza tu ya uhamiaji wa Dodoma. Kwa hiyo wakija kufikia awamu ya pili, Dodoma itachangamka sana. Na kwa upande wale watu wanataka kufanya investment hapa Dodoma, lazima wafahamu sasa hivi watu wanapeana imani tu kwamba hiyo rais amesema tu, lakini serikali haitofanya hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi, sasa hivi ninaingia bunge, hichi ni kipindi cha tatu nikimaliza mwaka 2020, na kwa bahati nzuri nimeweza kukaa na rais kama mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu rais wa awamu ya tano kwa muda wa miaka 10, na najua utendaji wake kwamba akizungumza kitu huwa lazima kifanyike, otherwise labda itokee kitu kingine cha kibinadamu au hatuwezi kujua mambo ya Mungu. Lakini kwa hiyo wale ambao wanachelewa au bado wanategemea yale mambo kwamba hatutaki kuinvest Dodoma, labda Dodoma ni maneno maneno tu, basi watakuja kuinvestment watakuwa tumeshachelewa, na ndio itakuwa sasa kama Dar jinsi ilivyo, viwanja bei kubwa nini. Kwa hiyo vizuri zaidi watu kuwahi sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Shabiby, kwa niaba ya mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Kikula, tuna furaha kukukabidhi t-shirt hizi maalum ambazo wameandaa kwa ajili ya programu ya safari ya Dodoma. Na t-shirt kama hii pia atakabidhiwa Waziri Mkuu, atakabidhiwa Rais pamoja na makamu wa Rais. Na wewe pia Chuo Kikuu cha Dodoma amesema kwa kuthamini nafasi ya kuikarimu timu inayofanya programu hii, basi wameamua kukutunuku t-shirt hii ya sijui na wewe utakuwa na lipi ya kuwaambia Chuo Kikuu cha Dodoma tafadhali.
Asante sana. Asante sana. Labda tu cha msingi ni kuwashukuru kwanza, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa kwa hapa Dodoma, si kwa upande wa elimu tu, kwa upande hata wa mji wa Dodoma, kwa kuchangamsha mji wa Dodoma na biashara za Dodoma.
Kwa hiyo niwashukuru kwa kutupatia zawadi kama hii.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani. Naam, ni mtazamo juu ya ahadi ya Rais, na tumeona Chuo Kikuu cha Dodoma inatembea katika maneno ya Mheshimiwa Rais. Tupumzike tukiangalia baadhi ya vitu muhimu kabisa vilivyojitokeza katika tunaweza kusema kwamba dira hii ya kwanza kabisa ya serikali kuhamia Dodoma, na tukirejea tutafanya mazungumzo na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu.
Kweli nilikuwa kijana, ni kweli nilikuwepo, na nilikuwepo si tu kuwepo, lakini tayari nilikuwa katika safu za uongozi wa chama chetu na nchi yetu kwa jumla. Kwa hiyo nitakayo kueleza hapa yanatokana na niliyoyaona mwenyewe au na kushiriki katika vikao vilivyofanya maamuzi hayo. Safari, jina la kipindi chako, Safari ya Dodoma. Ningependa kueleza kwamba haikuanza mwaka wa 73 kama inavyojulikana kwa wengi. Safari ya serikali kuhamia Dodoma ilianza mwaka wa 1966. Mwaka 1966, na lilianzia bungeni, mimi nikiwa katibu wa bunge wakati ule. Ililetwa hoja binafsi, zinaitwa hoja binafsi katika lugha za bunge. Hoja binafsi ililetwa na mbunge Joseph Nyerere, alikuwa mbunge wakati ule. Akaleta hoja binafsi bungeni ya kutaka bunge liamue kwamba serikali ihamishe makao yake kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1973. Mkutano mkuu kaazimia makao makuu ya hame kutoka Dar es Salaam yaende wapi? Yaende Dodoma. Lakini Marine, jambo hili limeendelea hata ile miaka ya 70 na kitu. Unaona kabisa kwamba ilani za uchaguzi jambo hili lilikuwa linaendelea kusemwa. Lakini wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa Dodoma tarehe 30 mwezi wa 9, aliwaambia wana Dodoma kwamba sasa serikali yake baada ya kushinda chama chake, serikali atakayoiunda itatekeleza yale maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu wa 5 wa mwaka 73 tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 73, atahakikisha makao makuu ya nchi yanahamia pale Dodoma.
Nitazungumza kwa ufupi sana katika maeneo yafuatayo: utayari, lakini fursa na changamoto kidogo zitakazokuwepo, lakini pia na nafasi yetu kama Dodoma, kwa maana ya wananchi wenyewe wa mkoa wa Dodoma. Utayari, bahati nzuri kama ulivyosema na hata kama ambavyo umetokea hizi salamu za Mwalimu, swala na uamuzi wa kwenda Dodoma ulifanywa siku nyingi, miaka karibu 40, na kila awamu ya serikali iliyopita kwa namna moja au nyingine iliweza kutimiza wajibu wake katika kuona namna ya kuharakisha kuhamia Dodoma. Hiyo ndio imempelekea sasa rais wetu John Pombe Magufuli kuona hakuna sababu tena ya kuendelea kubaki katika maeneo mawili yakiwa yote ni makazi kwa serikali. Kwa hiyo akaamua sasa ni wakati mwafaka wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuhamia Dodoma.
Jiji hili lilitengenezwa kwa mambo makubwa mawili. Moja ni jiji la kibiashara ambao rais wetu Dr. Magufuli kila mara anaitamka kwamba ni jiji la kibiashara, jiji ambalo kwa namna moja au nyingine ukitaka pesa unajua kabisa kwamba lazima uje Dar es Salaam. Lakini la pili, kwa sababu ya kutumika kwa muda mrefu, makao makuu, hata ukiingia kwenye mtandao ukigugu makao makuu ya Tanzania ni Dodoma. Sio kama makao makuu ya Tanzania Dar es Salaam, ni Dodoma. Sema makazi yalikuwa yanatumika sana Dar es Salaam na kuwafanya watu wengi kuona moja kwa moja nikienda Dar es Salaam basi naweza kumkuta rais, waziri mkuu na viongozi wote wa serikali naweza kuwapata.
Changamoto ya kwanza nafikiri kupata uelewa wa jumla wa wananchi, kuelewa kwamba lengo letu ni kuhama hapa kwa sababu nzuri tu, na zile sababu ambazo zilipatikana mwaka 1973 ziko hai, zipo, hazijaingia kutu na inahusiana Na masuala ya ulinzi wakati ule, ilihusiana na masuala ya kwa hali nzuri, kuiendeleza Dodoma kwa sababu kwa muda mrefu nayo Dodoma yenyewe kwa ujumla ilikuwa hali ya maendeleo yake hayakufanana sana kama mikoa mingine. Halafu vile vile kulikuwa na swala la mawasiliano kati ya Dodoma na sehemu zingine ilikuwa lazima zipanuliwe ili katika kupanua Dodoma iweze kuambukiza maendeleo katika sehemu zingine. Swala la kujenga miji ni swala la kudumu, ni jambo ambalo linaendelea. Mkisha kuanza lazima liendelee. Na mimi bado kwa maoni yangu ni kwamba hata ukisema tufike miaka 10 haiwezi kutosha, lazima tutaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea.
Swala la linalohusu ada kwa elimu msingi tuseme, kwa sababu siku hizi darasa la kwanza mpaka kidato cha nne sisi tunaita elimu msingi, kwa sababu baadaye tunataka kusema kwamba itakuwa ni elimu ya lazima kwa kila mtu katika nchi yetu. Lilianza kuzungumzwa takriban miaka labda 30 iliyopita, mwaka 1990 kulikuwa na mkutano wa kimataifa wa elimu ulifanyika Thailand. Katika mkutano huo ambao kitu kikubwa kilichozungumzwa ni kutoa elimu kwa kila mwananchi wa dunia hii. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano ya mataifa yote ya ulimwengu, na wakasema kutakuwa na education for all.
Anaendeleza mipango mizuri, sera nzuri alizokabidhiwa na rais wa awamu ya nne. Lakini kwa muda mfupi tu wa mwaka mmoja katika hii sekta ya elimu tumeona mambo mazuri na ya haraka. Kwa mfano, kwa kipindi kirefu wanafunzi wetu shule za sekondari, shule za msingi wamekuwa wakikaa kwenye mawe. Mazingira, miundombinu ya kufundishia na kujifunza haikuwa rafiki katika kuinua taaluma za vijana wetu.
Napenda niwashukuru sana TBC kwa kubuni programu hii. Ni muhimu sana kwamba tuwe na utamaduni wa kuweza kumzungumzia mkuu wa nchi na serikali yake bila hofu. Ningependa nigusie maeneo matatu katika kutathmini mwaka mmoja wa Rais Magufuli. Eneo la kwanza ni mtazamo wa uchumi. Eneo la pili ambalo nitalizungumzia kidogo ni swala zima la siasa na demokrasia. Na eneo la tatu ambalo nitazungumza kwa muhtasari tu ni kuhusu mtazamo wetu wa mahusiano yetu na nchi za nje, yani nchi za Afrika, nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za ulimwengu.
Tangu mwaka 1973 ilipotangazwa kwamba makao makuu sasa yatakuwa Dodoma, wana Dodoma wengi wamekuwa hata ukiuliza swali kwamba umejiandaa vipi, kwa sababu walikuwa wanasubiri hili jambo, walikuwa wanasubiri huu ujasiri. Kwa hiyo kwa msingi hii ni kwamba Mheshimiwa Magufuli kauli aliyoitoa, matumbo ya watu wa Dodoma, mioyo ya watu wa Dodoma, vichwa vyao, furaha walionayo ni kubwa sana.
Anateremka hapa Dodoma kuashiria kwamba sasa amehamia hapa Dodoma. Anapunga mikono kwa wale waliofika hapa uwanjani kuweza kumlaki, waandamizi kadha wa serikali hapa Dodoma. Namwona Waziri Jenista Mhagama yuko hapa. Waziri Majaliwa amefuatana na familia yake, nikimaanisha mkewe. Anapokea maelezo mafupi na aweze kuvishwa, anakabidhiwa shada la maua hili ikiwa ni ishara kwamba karibu utendaji wa serikali ya awamu ya tano hapa Dodoma. Naam, mwisho kabisa hapo tumeona Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwalimu Kassim Majaliwa akihamia Dodoma, akitembea kwenye maneno ya Mheshimiwa Rais juu ya kuhamia Dodoma. Niwe radhi kidogo, kifua hakiko vizuri, lakini tutayafanikisha haya. Hebu sasa tunashiriki katika mazungumzo ya pamoja na ninaye msaidizi wa kwanza wa mkuu wa chuo cha CBE Na nikisema CBE yani Tanzania kwa ujumla, sio CBE Dodoma tu. Ile Dodoma ni sehemu tu kwa Tanzania nzima.
Ni kweli, ndio.
Dr. Munishi, kwa kiasi gani mmeweza kustawisha shughuli zenu hasa mkiuangalia mji mkuu Dodoma? Karibu.
Kwa kwanza tu ni kwamba chuo kama unavyoona tayari campus iko Dodoma, lakini tumeweza sisi wenyewe kujitengenezea mazingira ya kuweza kuzipata ama kuweza kuzitumia vizuri fursa zitakazokuwa zinatokana na serikali kuhamia Dodoma. Na kwa kwanza tu tumekuwa ni taasisi ya kwanza ya serikali kuweza kuandaa kongamano ambalo liliweza kuwaleta wadau mbalimbali ambao tuliweza basi kujadili kwa pamoja fursa zilizopo kwa serikali kuhamia pale Dodoma, lakini vile vile namna nzuri ya kuweza kuzitumia fursa hizo. Na sisi kama chuo
Endelea tafadhali.
na sisi kama chuo tuliamua kufanya hilo tuliamua kuwa na hilo kongamano kwanza kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali kwenye swala zima la
Endelea, endelea.
kwa ajili ya kuweza kuwezesha swala zima la kuwekeza pale Dodoma au kuisaidia serikali kuweza kuwekeza pale Dodoma, kuweza kuzitumia basi vizuri fursa hizi zinazotokana na serikali kuhamia pale Dodoma. Lakini vile vile sisi kama chuo tuweze kuzitumia fursa hizo, na kwa haraka haraka tumeweza kuangaza katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji ambayo ni pamoja na sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo na ufugaji ambao kwa kweli ndo inaonekana kuwa ndo sekta kubwa katika mkoa wa Dodoma. Lakini vile vile usafirishaji, na lingine la msingi ambalo liliweza kuonekanika pale ni sekta ya nyumba na makazi, kwa sababu kama unavyojua pale wanahamia tu kwa haraka haraka wafanyakazi wa serikali wenyewe ni zaidi ya 200,000, ni karibia 250,000.
Bila shaka. Yeah.
Hiyo ni
Kwa hivyo bila shaka wanahitaji nyumba na tuliona hilo muda kidogo unajaribu kunisimamia na kifua kunitunishia misuli muda.
ndio. Yeah.
Naam, Katibu Mkuu, tumeona kwamba awamu ya kwanza ya serikali ikibeba dhamira ya kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais tayari imeanza kuhamia Dodoma, na kwa mujibu wa maneno ya Waziri Mkuu Mwalimu Kassim Majaliwa, hadi kufikia Februari awamu hii itakamilika.
Naam. Ndio. Ndio.
Karibu, tunataka kusikia kutoka kwako. Karibu.
Ya, ni kweli utekelezaji wa kuhamia Dodoma umeanza. Tuna awamu 6. Awamu ya kwanza ndio hii ambayo inaishia mwezi Februari, na tayari Waziri Mkuu kama ulivyosema vizuri ameshahamia Dodoma. Na kwenye awamu ya kwanza mawaziri wote, naibu mawaziri wote, katibu wakuu wote, naibu makatibu wakuu wote watahamia Dodoma. Lakini pia idara muhimu za serikali ambazo zinasaidia utendaji wa kazi wa makatibu wakuu na mawaziri nazo zitahamia kwenye awamu ya kwanza mpaka mwezi Februari.
Mpaka mwezi wa Februari.
Ndio.
Na awamu ya pili itaanza lini?
Awamu ya pili inaanza mwezi Machi mwaka 2017 mpaka mwezi Agosti 2017. Awamu hii zaidi ni ya maandalizi kuhakikisha kwamba bajeti zetu tunaandaa bajeti ambazo zinaangalia taswira ya
Bajeti za kuishi Dodoma sasa.
za kuishi Dodoma, bajeti za kutekeleza sasa masuala ya uendelezaji, miundombinu mbalimbali na yale mahitaji yote muhimu ambayo yatahitajika wakati wa watu wakiwa watumishi wakiwa wamehamia Dodoma.
Sasa na kama nakujulisha tu mtazamaji ambaye unakuwa unaifuata safari ya Dodoma kwamba wiki ijayo tutaisikia ofisi ya Waziri Mkuu na labda tutakuwa naye Katibu Mkuu akizungumza juu ya wataalamu kutoka Kuwait, China, Malaysia ambao walikuwa Dodoma hivi karibuni kutengeneza utaratibu wa master plan na vipi tutaishi katika mji mkuu wa Dodoma, ni kutekeleza ahadi ya Ikulu ya Dar es Salaam. Tumpumzishe Katibu Mkuu kwanza kidogo na tutakuwa naye katika mazungumzo. Hebu nifuate katika namba ya simu 222 77 24 54 itakuja hapo kwenye kio chako hivi punde, au pia unaweza kwenda mpaka kwenye kutoka 52 mpaka 54, 222 77 24 54, 52 mpaka 54. Namba itakuja hapo katika kio chako, ujibu swali hili ambalo unakaribishwa kutoka mji mkuu Dodoma, na utapata zawadi ambayo imeboreshwa kwa kiasi kikubwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Inasema ahadi ya kupanua Chuo Kikuu Dodoma hadi kuchukua wanafunzi 40,000 ilitolewa lini na wapi? Swali litakuja hapo kutoka mji mkuu wa Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma. Nadhani swali liko mbele yako mtazamaji, nifuate kwa namba ambayo pia unaiona hapo ambayo ni 222 77 24 52 na 222 77 24 54. Swali linauliza ahadi ya kupanua Chuo Kikuu Dodoma hadi kuchukua wanafunzi 40,000 ilitolewa lini na wapi? Utapata zawadi ambayo imeboreshwa kwa kiasi kikubwa kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukaribishwa Dodoma. Mheshimiwa Katibu Mkuu, swali lipo hapa na wananchi wanaweza kusoma wakatupigia simu katika namba ambazo zitapita hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi tayari serikali imeanza awamu ya kwanza hii taratibu, lakini mwenyewe Mwalimu Kassim Majaliwa ameongoza mambo haya.
Ndio.
Mmeanza kuona wepesi uko wapi na ugumu uko wapi?
Kwa kweli wepesi ni kwamba dhamira ipo, wote tumepania kabisa, ikifika hiyo February tutakuwa Dodoma, wale watu wanaotakiwa kuhamia awamu ya kwanza pale pamoja na mimi.
Pamoja na wewe.
Ehe. Lakini kumeshafanyika tathmini mbalimbali.
Endelea.
Tumeshatambua majengo ambayo yatatumika kama ofisi.
Naomba namba ya simu ibaki kwenye kioo ili Chuo Kikuu cha Dodoma kimsafirishe Mtanzania huyu kwa kilomita kadhaa hadi mji mkuu Dodoma. Tafadhali karibu sana kujibu swali kwa vile namba yako imekwisha rekodiwa. Karibu mtazamaji, muda unanikingia kifua kweli kweli. Karibu. Katibu Mkuu, nadhani endelea. Naam.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tathmini imeshafanyika. Kwa hiyo kazi tuliyokuwa tunaifanya sasa hivi ni kutathmini majengo yale ambayo yatatumika kama ofisi, tumeshatambua. Wenzetu wa wakala wa ujenzi TBA wameweza kutambua majengo ambayo yatatumika kama ofisi katika muda wa mpito, lakini pia wameweza kutambua nyumba zilizopo za umma ambazo watumishi mbalimbali wanaweza kuhamia. Kwa mfano mawaziri wote wana nyumba wale, kwa sababu siku zote wanakuwa Dodoma kule.
Aliliona hili Mwalimu Kassim Majaliwa
Makatibu wakuu baadhi wa tayari, lakini pia nyumba zimeshatambuliwa za serikali nyingine ambao makatibu wakuu ambao bado hawajapatiwa watapata, na kwa baadhi ya wakurugenzi nao wametambua nyumba ambazo zipo za taasisi mbalimbali.
Sasa tumpe nafasi Mtanzania huyu, unakaribishwa sana Dodoma, karibu. Naam. Swali letu litakuja hapo mbele yako, linauliza ahadi ya kupanua Chuo Kikuu Dodoma hadi kuchukua wanafunzi 40,000 ilitolewa lini na wapi? Karibu.
Hiyo ilitolewa na serikali na awamu ya nne
Bila shaka lini na wapi?
ni Dodoma.
Ilitolewa wapi? Lini?
Ilitolewa bungeni Dodoma.
Ilitolewa bungeni Dodoma moja, lakini lini?
Imetolewa kipindi cha awamu ya nne ya serikali ya awamu ya nne.
Kwa vile simu yako imerekodiwa mahali, tutafikiria namna. Ni kweli awamu ya nne ilitoa hii Rais Jakaya Kikwete wakati akihutubia bunge mjini Dodoma, lakini lini? Ndio kitu cha muhimu. Ndio namba yako tumerekodi, tutakufikiria kupata zawadi ya Dodoma, lakini karibu katika kuwasiliana na sisi kwa namba ambayo iko kwenye kio chako. Katibu Mkuu, tumekuelewa. Tumsikilize second command ya CBE. Sasa Dar es Salaam kuna CBE, Mbeya sijui na mambo kama haya. Vipi mnafanya kwa makusudi kuboresha ile ya mji mkuu sasa?
Ndio.
Karibu.
Labda kama ulivyosema, CBE ipo sehemu nne. Iko Dar es Salaam ambayo ndio campus kubwa kabisa, ikifuatiwa na Dodoma, alafu Mwanza na Mbeya.
Lakini kama ulivyosema, uongozi ni mmoja. Kwa hiyo kwa mfano kwa sasa hivi ili kuweza kuboresha kule Dodoma tayari tumeshatengeneza fursa, tumeshatengeneza kama mpango kazi wa fursa.
Tumpe nafasi Mtanzania ambaye ana hamu kwelikweli ya kuwasili Dodoma. Karibu sana. Swali utaliona mbele ya kioo chako, ni radhi kidogo. Mandhari ya kifua sio barabara sana. Swali naomba lije hapo, Mwasu Mpore tusaidie katika hilo, msimamizi wa programu hii. Anasema ahadi ya kupanua chuo kikuu Dodoma hadi kuchukua wanafunzi 40,000 ilitolewa lini na wapi? Karibu Mtanzania.
Ilitolewa Dodoma mwezi wa 7 bungeni.
Umekosea kidogo sana, lakini namba yako nayo kwa vile imenukuliwa hapa, tutaitazama nafasi yako hapo mwisho wa mambo. Labda msimamizi wa kipindi Mwasu Mpore pamoja na Godfrey Semwaiko wataiangalia nafasi yako Mtanzania kama ikibidi hapo baadaye. Lakini zawadi nzuri kabisa ni na ya kisomi ya daraja la kwanza kabisa imetayarishwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Nikisema hivyo katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia nadhani unanifuata kwa karibu kabisa. Naam.
Ndio.
Vipi tunaboresha CBE Dodoma?
Asante. Yeah, kwa hiyo zipo kozi ambazo zinasomwa na campus zote za chuo, lakini ziko ambazo zina nyingi ambazo zinasoma Dar es Salaam na campus zingine. Hizi tutahakikisha kwamba zinaenda vile vile kule Dodoma. Kwa mfano kozi za shahada ya uzamili, lakini pamoja na shahada ya uzamivu, lakini vile vile kozi kama za postgraduate diploma ambazo tunasema ni ndio
Aha. Yaani kwa lugha nyepesi hapa Dokta, utakuniambia kwamba mnahamisha baadhi ya kozi muhimu ziende Dodoma ili CBE Dodoma iwe inalingana lingana na chuo kikuu Dodoma.
baada ya courses ziweze kuwafuata wale lingana lingana.
Sawa.
Lakini lingine kubwa ni kwamba tunaanzisha kozi zingine mpya tayari ambazo kwa mfano tunaanzisha ya kozi ya mambo ya supply chain management.
Kama kwa mfano, hebu tusimame kwenye supply management, tumpe nafasi Mtanzania huyu kabla ya kupata matangazo, kwa sababu shughuli yote hii ya kuhamia Dodoma kwa hapa TBC inafuatwa kwa karibu kabisa na TRA na WHC. Naam, karibu Mtanzania. Karibu.
Ndio, nakusikia.
Swali liko mbele yako hapo litakuja.
Ilitolewa tarehe 28. Halo.
Na kufuata kwa karibu, karibu.
Ilitolewa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2005.
Haya, asante sana, shukrani sana. Sio kweli hiyo. Asante sana kwa kupiga simu. Hebu tuwapishe WHC na TRA kwanza, alafu tutapata nafasi ya kumaliza muda, tunakimbizana muda kweli kweli, mtazamaji wetu.
Ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayemudu.
Nipatie majani ya chai.
Eh, hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu yangu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti. Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani?
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka we mkwele.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani? Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company.
We.
Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We. Na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Naam, TRA na WHC wanatuwezesha kwa pamoja kuwasili Dodoma hatua kwa hatua. Lakini ni mwaka mmoja wa rais ambapo Foundation of Civil Society wana maneno yao ya kumpongeza rais. Tuwapishe hawa, alafu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ataweza kutupa summary ya mambo kidogo.
Naitwa Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa The Foundation for Civil Society. Sisi Foundation for Civil Society ni shirika lisilo la serikali na kazi yetu kubwa ni kutoa ruzuku na kujenga uwezo wa asasi za kiraia hapa nchini. Ndoto yetu kubwa kama The Foundation ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa wananchi katika kupambana na umaskini, lakini pia kuboresha maisha ya wananchi na hasa wale wale ambao wako katika mazingira magumu na wale ambao wana kipato cha chini na wale wale ambao wako pembezoni. Hiyo ndio ndoto yetu kubwa kama The Foundation for Civil Society. Tunafurahi kwamba utawala huu mpya wa rais wetu mpya Mheshimiwa John Magufuli unafikisha mwaka mmoja sasa. Nianze kwa kutoa pongezi kwa kufikisha mwaka mmoja wa utawala. Na pongezi hizi sizitoi bure. Sisi kama wananchi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana katika mambo kwa sasa ambayo yanaendana na kazi zetu, makubwa mawili. Moja, swala la vita dhidi ya rushwa. Kwa miaka mingi sana mashirika yasiyo ya kiserikali, hiyo imekuwa ni vita ambayo tumekuwa tukiipigana. Tunafurahi serikali mpya ilivyoingia tu madarakani, hiyo imekuwa ajenda yake namba moja. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona jambo hilo limekuwa ni jambo zuri sana kwa taifa letu na jambo ambalo linahitaji kupongezwa na kufanya sisi kama wananchi tutaendelea kushirikiana na serikali ili tuwe na Tanzania ambayo haina rushwa na tunafahamu madhara ya rushwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba serikali inakuwa katika mstari wa mbele kupigana na rushwa. Eneo la pili ambalo tunadhani tunaona serikali imefanya kazi vizuri ni eneo la uwajibikaji serikalini. Baada ya serikali mpya kuingia, kumekuwa na uwajibikaji wa hali ya juu sana. Utendaji wa kazi umeongezeka. Sasa hivi ni rahisi sana hata kwenda wizarani, kwenda ofisi yote ya umma na kupata huduma ndani ya muda mfupi. Hilo nalo ni jambo la kulipongeza na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri. Tunavyoenda mbele, tunadhani kabisa ukiacha haya ambayo Mheshimiwa Rais na serikali hii imekuwa ikifanya vizuri, bado tuna kazi kubwa zaidi ya kufanya kazi vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba nchi tunaendana na utawala wa sheria. Lakini kubwa kuliko lote, na hii ndio rai tunapompongeza Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu wa kwanza, Asisahau kilio cha muda mrefu cha wananchi cha kuleta katiba mpya. Tunaamini kabisa kama tutafanya vizuri na kutengeneza katiba mpya, haya yote anayoyafanya yatapata ulinzi wa kikatiba. Hatutaki kuona baada ya utawala wake unakuja uongozi mwingine na tunarudi tena kule nyuma tulikotoka. Kwa hiyo tunaamini kabisa yale mazuri yote yanayofanywa na utawala huu yanaweza kulindwa vizuri zaidi kikatiba na kisheria kama tutatengeneza katiba mpya ambayo itaunda mifumo imara, mifumo ambayo itafanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Tunatoa tena pongezi kwa Mheshimiwa Rais na Mungu aendelee kumbariki, ampe afya njema. Sisi wananchi tuko nyuma yake na tutaendelea kumpa ushirikiano kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na maisha bora na maisha bora kwa kila Mtanzania na kuondoa umaskini na kuhakikisha kwamba nchi kwa wananchi wote wa Tanzania tunanufaika na rasilimali za taifa. Asante sana.
Sisi wafanyakazi wa The Foundation for Civil Society tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano. Tudumishe utawala bora nchini. Magufuli oye!
Hayo kwa Mheshimiwa Rais, na bila shaka utakubaliana na mimi katika mwaka mmoja wa Rais kuhamia Dodoma imekuwa ni kipaumbele kikubwa na kimetekelezwa katika fursa ambayo kwa karibu kila Mtanzania ameweza kuiona. Naam, Katibu Mkuu, hebu tusikie neno lako la mwisho, maana shughuli tena hapa naambiwa wakati sio wetu tena.
Naam.
Karibu,
Asante sana. Nadhani tumegusia tu kuhusu hiyo safari ya Dodoma, lakini tutatafuta muda tuzungumzie zaidi azma ya kuhamia Dodoma. Mipango iko kipindi kijacho.
ambayo tumesema kipindi kijacho. Bila shaka Mtanzania apate kutufuata kwa karibu.
Lakini kwa kifupi tu wa Tanzania ni kwamba hii ni dhamira ambayo ni ya uhakika na tunataka kuitekeleza kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi.
Sasa fursa za biashara, niwe radhi, kifua naona kina nikatalia hapa.
Asante sana Marina.
Naam, karibu.
Ndio, labda na mimi nianze kwa kusema kwamba bado tutahitaji muda mwingi zaidi kwa kuweza kuliongelea hili, kwa sababu kama tunavyoongea sasa hivi tayari tuna machapisho zaidi ya 6 ambayo tayari hizo zote ni tafiti ambazo zimefanyika kuhusiana na fursa za pale Dodoma. Na kwa haraka haraka sisi tumesema kwamba tutapeleka tu hizi kozi zetu ambazo tulizokuwa nazo, na chuo cha elimu ya biashara kina zaidi ya kozi 6 katika eneo la biashara. Kwa zote zitahamishiwa kule Dodoma kwa sababu uhitaji sasa utakuwa ni mwingi. Lakini pia tunajenga uwezo wa chuo kuanzia miundombinu, tunataka tuwe na madarasa makubwa kwa sababu tayari tuna ardhi ya kutosha pale, na vile vile tunajenga uwezo wa wafanyakazi wetu, tuweze kuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya tafiti, lakini vile vile kuweza kusaidia serikali na taasisi zingine za serikali na zile za binafsi kuweza kufanya kazi mbalimbali zitakazo za kitaalamu zitakazokuwa zinakuwa pale.
Sasa naibu mkuu wa chuo, si niruhusu tu nije kukupa na wakati mwingine siku za usoni, eh? Hii ni safari ya Dodoma mpaka rais atakapotoa mguu kutoka Ikulu ya Dar es Salaam kwenda Ikulu ya Chamwino.
Kabisa na ndio.
Kwa hivyo nafasi nitakupa tena, eh?
Ya kabisa, kwa sababu kwa mfano ndio.
Niwe radhi katika hilo, manake muda hauniruhusu tena. Tarehe 18 Novemba 2010 rais wa wakati huo wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mmoja kati ya mengi anaahidi fursa ya kutanua Chuo Kikuu cha Dodoma hadi kudahili wanafunzi 40,000. Nadhani nimejibu vema. Mimi naitwa Marina Hassan Marina, asante kwa kujumuika katika safari ya Dodoma ambayo itaendelea tukishereheshwa na WHC na TRA hadi rais atakapohamishia makazi yake mji mkuu Dodoma. Asante kwa sasa.
Katika nyumba, majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayemudu.
Chai.
Eh, hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti. Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yere uwe. Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.